Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu tayari kazi yao washaimaliza katika eneo la kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku ya kesho tuweze kuamka salama, na tunawahakikishia Watanzania kwamba tutaenda kupambana kwa 100% na kuweza kuwapa furaha na kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Maswali?
Kwa upande wetu kwanza ni kitu kikubwa mimi kama mchezaji na najivunia kucheza mashindano makubwa, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji ambao pia wako nje wanacheza nao wanatamani kucheza mashindano makubwa kama haya kuipambania nchi yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana kwa 100% na kufanya vizuri, lakini kuweza kuipeleka nchi yetu katika mashindano makubwa kama haya.
Swali lingine? Nataka swali mpya.
Hamasa ni kubwa sana kwetu, kwa sababu ukiachana na kila kitu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kuweza kupambana. Kwa hiyo hamasa kwetu sisi iko vizuri na iko kubwa sana, lakini pia tungependa kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa ambayo wanatuonyesha, kwa sababu ni kitu kikubwa na inaonyesha kweli yeye ni mshabiki namba moja katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari, lakini tungependa tu kuwaomba Watanzania kesho wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo kuja kutupa support vijana wao, na tunaamini itakuwa siku nzuri kwetu na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Siko mbali sana na mwalimu kama alivyosema kwamba Ethiopia tushakutana nao katika miaka mitano minne nyuma huko, lakini kwa kipindi cha karibuni hatujakutana nacho, lakini kikubwa kwa sababu tayari kuna video tushaonyeshwa na tushawaona na tumewajua Ethiopia ni watu wa aina gani na wana strengths ipi. Kwa hiyo mwalimu amekuja na mbinu zake, sasa ni wajibu wetu sisi kama wachezaji kwenda kuzifanyia kazi na kujituma ili kuweza kupata matokeo katika mchezo huo.
Lingine?
Muhimu ni kuhamasishana kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kwa sababu kesho ndio mchezo wa kwanza ambao tunaanza kwa ajili ya kupambania kuweza kufuzu. Kwa hiyo ni mchezo muhimu, lakini pia ni mchezo ambao tunacheza nyumbani. Kwa hiyo kivyo vyote lazima tupate matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhamasishana kuweza kutumia nguvu, kupambana, kuweza kupata matokeo, kwa sababu ni mchezo muhimu na kuweza kujiwekea mazingira mazuri katika mchezo unaokuja wa away.
Naam, Dickson Job amekamilisha kwa upande wa wachezaji, lakini kabla haujatoka hapa, kuna mzigo upo. Kazi iko kwenu kuweza kuchukua mzigo. Klabu tatu zimeweka milioni 5 5 kila moja, kwa maana ya Simba Sports Club milioni 5, Young Africans milioni 5, Azam FC milioni 5. Lakini mzigo huu una masharti. Masharti yake ni kwamba mkifikisha goli 3 ndio mnaweza kuchukua hiyo milioni 15. Mkifikisha goli 2 maanake mnakuwa hamjapata vigezo vya kuweza kuchukua hiyo milioni 15. Lakini mkifikisha hizo goli 3, mkipata milioni 15, mama anaongeza milioni 5, inakuwa milioni 20. Challenge iko kwenu.
Hilo tunalitambua. Lakini sisi jambo la kwanza tunachoamini katika mchezo wa kesho tunahitaji pointi 3. Haitotegemea kwamba kwa magoli matatu, mawili au goli moja, lakini muhimu kwanza ni pointi 3. Kikubwa pia tungependa kuwashukuru hao ambao wametoa hamasa hiyo kwetu sisi, lakini sisi kama wachezaji tunawaahidi kuweza kupambana katika mchezo wa kesho, lakini support na mashabiki waweza kujitokeza ndio kitu muhimu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa kupambana katika mchezo huo na kuweza kupata matokeo
Hiyo nitawashikia mimi. Waambie tu kwamba mzigo tunachukua.
bila matatizo yote. Tuombeane dua tuamke salama, basi hela hiyo tutaichukua.
Kama kuna mwingine pia,
Kocha unasemaje?
kama kuna wengine acha ongeze.
Sawa, ni jambo letu kesho, uwanja wa